Mheshimiwa Rais, kwanza ninashukuru kwa ujio wako, maana tulikaa hapa tulikuwa na hofu, walikuwa wanasema Rungwe hutupendi, tukawa tunasema mpaka tuliopiga kura. Kiukweli nizungumze wazi, sisi tunakupenda. Tunaamini sauti yako ni sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu yuko mbinguni, ana malaika, ana viongozi wa dini, ana rais. Tutakachozungumza tunajua kikipokelewa na sauti yako ya mwisho, tunajua ndio Mungu ameamua. Mheshimiwa Rais, sisi kama ulivyotatua kero za machinga kwamba vitambulisho shilingi 20,000, tunakubali kabisa shilingi 20,000 umetutatulia matatizo, lakini tumepelekwa eneo letu la machinga, tumeambiwa tujenge kule, tumeshajenga, lakini tatizo ni kodi tena imekuwa kubwa, ni shilingi 50,000 kwa mwezi. Tunaomba kwa heshima na taadhima na manufaa uliopewa, tunaomba utoe tamko kidogo. Nadhani ndicho kinachotusumbua.
Mmepelekwa sehemu gani?
Ni nyuma ya uwanja huu huko juu,
Mnalipa tena kiasi gani?
shilingi 50,000 kwa mwezi, ndio kodi yake ni shilingi 50,000 ya pango.
Na vitambulisho mnavyo? Haya, subiri tu wewe. Haya, mkurugenzi njoo hapa. Mkurugenzi wa wilaya yuko wapi? Mkurugenzi? Nataka mkurugenzi. Wewe ni mkurugenzi, unataka kazi ya mkurugenzi. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi yuko wapi? Au hayupo? Niteue mkurugenzi leo. Unasema tumemwacha chuoni, anafanya nini? Anataka kwenda kusoma. Mkurugenzi yuko wapi? Haya, mkurugenzi, umesikia majibu. Hebu toa majibu. Kwa nini hawa watu wenye vitambulisho ambavyo nimevitoa mimi vya 20,000 20,000 ili wafanye kazi bure, wafanye biashara mahali popote, umewapeleka kwenye eneo halafu wanalipia 50,000? Kwa nini?
Mheshimiwa Rais, naomba kutoa ufafanuzi. Hapa mjini tumefanya mazingira rafiki kwa wafanyabiashara wote. Wamejenga vibanda vipatavyo karibu 500 kwa ajili ya kuboresha mazingira yao ya biashara. Wafanyabiashara wale wadogo wote wako pale juu, tumeandalia eneo inaitwa garden, lakini wengine wako hapa chini soko, tumelijenga soko jipya. Lakini hao wanaozungumza ni vibanda ambavyo tumevijenga pamoja, viko hapo. Kulikuwa kuna eneo pale tumebomoa na tumewajengea pale. Kwa hiyo hili analolizungumza
Mmewajengea wafanyabiashara wadogo wadogo.
ndio mheshimiwa.
Sikilizeni basi. Unajua Tukuyu nitaondoka. Mnanielewa? Lakini bado namuuliza hapa, mnaanza kuzungumza. Jibuni basi, kwa nini mnaniuliza?
Mheshimiwa, naomba niendelee kufafanua.
Kwa utaratibu unaweza nikaondoka sasa hivi. Mimi huwa sijali. Msinifanye kama mtoto mdogo. Nimesimama hapa kwa ajili ya heshima yenu. Nimeuliza alafu bado mnazungumza. Zungumzeni basi mmalize.
Mheshimiwa, naomba niruhusu niendelee kutoa ufafanuzi.
Ndio nimesimama hapa kutatua matatizo yenu. Kila mmoja anajibu. Kwa nini hamkujibu kabla sijaja? Unajua ifike mahali tuheshimu hata wale wengine na majibu yao. Nimetumia muda huu hapa Tukuyu, bado kuna mikutano mingine inanisubiri. Mungu awatunze sana. Endelea mkurugenzi.
Mheshimiwa, tayari wafanyabiashara zaidi ya 200 ni awamu ya kwanza tumejenga vibanda.
Ninauliza swali langu nijibu.
Ndio.
Vile vibanda mlijenga nini halmashauri?
Mheshimiwa Rais, tumetoa eneo pale na tumeingia mikataba.
Nijibu swali langu.
Tumeingia mikataba na wafanyabiashara wote waliosaini, wamesaini kwa ajili ya vibanda.
Nijibu swali. Unanielewa mkurugenzi?
Ndio.
Utaniudhi sasa hivi. Ninakuuliza swali. Vile vibanda mmevijenga ninyi halmashauri?
Mheshimiwa Rais, vibanda vile wamejenga wafanyabiashara kwa kushirikiana na halmashauri PPP.
Sasa kama mmejenga kwa kushirikiana na halmashauri, hawa wanaouzia kule wamachinga kwa nini mnawatoza 50,000?
Mheshimiwa Rais,
Wamachinga wote kafanyeni kule bure. Nimesemaje? Mnakwenda kufanya biashara pale bure. Umenielewa mkurugenzi? Umenielewa mkurugenzi?
Hawa walilipa 20,000, maana yake wana haki ya kufanya biashara mahali popote bila kudaiwa senti 5. Ninataka wakurugenzi wangu na ma-DC muelewe. Na wewe DC, kwa nini hujasimamia hili? Na wewe RC, kwa nini hujasimamia hili?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri
Sasa nimewaeleza. Leo niko hapa, umenielewa? Kila mtu mwenye kitambulisho aliyevaa hapa hatakiwi kulipa mara mbili. Akienda sokoni hicho hicho ameshalipia. Akienda mahali popote ameshalipia. Ameshalipia mwaka mzima ni 20,000. Kwa sababu hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo, mitaji yao haijafika milioni 4. Ni lazima tuwajenge siku moja wawe matajiri kama walivyo matajiri wengine. Sasa mwenye kunielewa nielewe, asiyetaka kunielewa aache kazi. Kwa hiyo DC umenielewa, mkurugenzi umenielewa. Lakini na ninyi wafanyabiashara, msiwe sasa ninyi mkawa chanzo cha kero. Wapo wenye maduka makubwa makubwa ambao wanalipa TRA, wanalipa mamilioni kwa kulipia ushuru. Msiwe ninyi mkawa ndio kero kwenda kila siku mnakwenda kusimama kwenye maduka yao mbele ili wao wasifanye biashara. Hilo ni lazima tuelewane. Usiende kusimama kwenye duka la mtu anayelipa bili kubwa, anayelipa TRA, na wewe ukaenda ukapanga biashara yako pale. Huo nao sio utaratibu. Lakini haiwezekani halmashauri mkaingia ubia na wafanyabiashara kwa fedha za serikali, halafu mnakwenda kuwatoza hawa watu maskini, na hawa ndio walinipigia kura pia. Kwa hiyo ninatoa maagizo hapa. Hapo mlipoingia ubia, mliingia ubia kwa ajili ya hawa maskini. Wameshalipa 20,000, waache wakafanye biashara. Tukuyu oye! Tukuyu oye! Ninajua mna maswali mengi, mengine mtamuuliza mkuu wa mkoa, mengine mtamuuliza mwenyekiti wa CCM na katibu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tukuyu, nendeni pamoja, pendaneni, tajiri maskini ampende Mungu katika shughuli zenu. Nina uhakika tutafanikiwa. Tuitangaze ajili na RPC na kushukuru wewe ni mgeni umekuja hapa. Wale wakina mama wale maskini wale waliofyakiwa mashamba yao, yule muhusika